Mtazamaji wa TJ Online TV, kama tulivyokuambia sisi ulipo tupo. Mbele yako unayemwona hapa ni Comrade Ali Maftaha, ni mwanasiasa, ni mtu wa michezo. Basi mimi sina mengi, lakini tutaenda kuongea naye. Bwana, karibu.
Asante kabisa aisee bwana TJ, nafurahi sana leo umekuja kunitembelea hapa katika eneo langu la kazi. Ni bahati mbaya sana hatukupata nafasi ya kwenda kuhudhuria katika mkutano wa Dodoma kutokana na shughuli za majukumu mengine ambayo tulikuwa nayo. Tulikuwa na majukumu ya kikazi, kwa tumeshindwa kwenda kushuhudia hilo swala, lakini kwa sababu siku hizi mitandao ipo, tumeendelea kufuatilia mtanange ule kule Dodoma na wawakilishi wetu walikuwepo kule tukiwa hapa Dar es Salaam.
Sasa Mheshimiwa Comrade Maftaha, kamati ya halmashauri ya Chama cha Mapinduzi kumteua Bwana Stephen Wasira ambaye ukizingatia umri umeenda au siasa hazina umri.
Yes, kwanza mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam nakiamini sana Chama cha Mapinduzi katika teuzi zake zote. Tunamuona mama amekuja kuweka jiwe jingine. Kwanza moja, tuachane na kufikiri kwamba siasa mtu anazeeka. Hakuna kuzeeka. Kama vile alivyokuwa anawahi kusema Makongoro Nyerere, Stephen Wasira yupo, yupo kwa sababu aende wapi sasa? Lazima anaendelea kuwepo kwa sababu yeye ni binadamu na tunahitaji mchango wake. Yes, Stephen Wasira ana historia pana katika nchi yetu. Ni mtu ambaye kaiona juzi, kaiona jana, kaiona leo na bado na mtazamo wa kesho. Kwanza kuja kwenye historia yake ni mzee wetu ambaye amezaliwa mwaka 1945 pale Bunda. Amefanikiwa kuhudumu katika serikali zote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia serikali ya kwanza ya Julius Kambarage Nyerere ambapo alikuwa ndio waziri mdogo. Amekuwa waziri akiwa na miaka 25. Yeye mwenyewe ana kauli moja huwa anaisema, Nyerere alimharibia ujana bwana, kwa sababu yeye kipindi ambacho alikuwa anatakiwa kwenda madisco, alikuwa anatakiwa kwenda wapi, amekabidhiwa kuwa waziri katika serikali ya Nyerere. Kwa hiyo amehudumu katika nafasi ya uwaziri kuanzia kipindi cha serikali ya kwanza kabisa ya Nyerere, amekuja katika kipindi cha Mwinyi, amekuja kwenye kipindi cha Mkapa, kwenye kipindi cha Magufuli, kwenye kipindi cha Kikwete mpaka kwenye kipindi cha Magufuli, na sasa kwenye serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunaona anapewa nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ikiwa ni mkutano mkuu wa CCM taifa umemteua, umemchagua baada ya kuteuliwa na kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Amechaguliwa kwa kishindo na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale Dodoma. Tunafurahi kwamba kuona chama chetu kimeendelea kupiga jiwe lake, na hasa ukizingatia kwamba tunaenda katika uchaguzi mkuu. Sifa za Wasira ziko kede kede, na hasa ukizingatia kwamba ni mwaka wa uchaguzi, ni mwaka ambao unahitaji mabadiliko makubwa, lakini mwaka unahitaji busara. Kwa wazee kama wakina Wasira, busara zao zinahitajika. Sisi vijana tupo, damu zimechemka, lakini bado tunahitaji viongozi wa juu, wazee ambao wana uwezo wa kututuliza sisi vijana morali yetu.
Asante. Si kwamba CCM inapoteza mwelekeo. Mimi najua CCM ina hazina kubwa ya vijana, na wewe umesema kwamba siasa hazina umri, kwa maana kwamba sasa kama hazina, kwa nini simpa vijana? Vijana wako wengi, kina Mwigulu Nchemba wapo, kina nani? Sasa imekuwaje tena? Kwa sababu mimi naamini Chama cha Mapinduzi kina watu wengi ambao ni vijana na wachapakazi. Sasa hawa wazee mimi nitafikiri ndio maana makamu mwenyekiti mstaafu Abdulrahman Kinana kuona kwamba umri umeenda, leo tena mnamchagua mtu ambaye kidogo tena naye umri umeenda.
Yes, kwanza nifute kauli yako kwamba Abraham Kinana hakustaafu bali alikipisha Chama cha Mapinduzi kilete mabadiliko, kwa sababu yeye sasa aliona kwa fikra zake, kwa muda wake na kwa mawazo yake kwa kipindi hiki hayawezi yakamudu mahitaji yaliyopo. Na ndio uzuri wa Chama cha Mapinduzi. Ukimwona kiongozi wa Chama cha Mapinduzi amekaa pembeni, basi ujue kwamba mtazamo wake, malengo yake kwa kipindi hicho, sio vipindi vyote, kwa nafasi aliyokuwepo, unaruhusiwa kusema kwamba sasa hii nafasi nimwachie mwenzangu anaweza kuhudumu vizuri kwa kipindi hiki, kwa sababu unapozungumzia siasa, siasa zina vipindi, ndugu TJ. Siasa zina vipindi, kuna vipindi vya uchaguzi, kuna vipindi vya utawala, kuna vipindi vya mabadiliko, kuna vipindi siasa zinaelekea katika mtazamo fulani. Kama wewe unaona ule mtazamo uko nao tofauti na chama kinalazimika au nchi inalazimika kwenda katika mtazamo ule, wewe ni bora upishe, kwa sababu nasema taifa kwanza, chama kwanza, mtu baadaye. Kwa hiyo unatakiwa uwapishe wenzako wenye mtazamo unaofanana ili waweze kwenda kufanya mabadiliko wanaoyataka, kuliko wewe.
Ukaenda kuwa kikwazo katika mabadiliko hayo. Kwa hiyo Abdulrahman Kinana amefanya kazi kubwa na ni kiongozi mzuri, lakini kwa kipindi alichojiona alijipima mwenyewe akajitathmini kwamba katika kipindi hiki kwa mimi napaswa nimpishe mtu mwingine. Lakini uzuri, nafasi ya makamu mwenyekiti ni nafasi sio ya kubeba mizigo, sio nafasi ya kukimbizana, ni nafasi ya kutoa ushauri. Kwa hiyo haina umri ile nafasi. Nafasi ambayo tungeweza tukasema tutakuwa na mashaka akiteuliwa mtu mwenye umri mkubwa sana ni hizi nafasi labda pengine za utendaji zaidi, kama za ukurugenzi ambazo zinahitaji zaidi utendaji.
Sasa Mheshimiwa Comrade Maftaha, twende sasa kwenye utendaji wa mama. Maendeleo hayana chama. Je, kama CCM kulingana na utawala wa awamu ya sita kupitia Dr. Samia Suluhu ameyafanya mengi, we kama wewe ambaye ni kama mjumbe wa mkutano mkuu wa mkoa unaelezeaje sasa kuhusu mama, unalizungumzaje hili?
Yes, kwanza tukiangalia mtazamo wa Mama Samia katika mambo mbalimbali, tunaona ni mama ambaye amekuja kuleta mabadiliko makubwa katika maeneo mbalimbali. Kwanza si mama mbaguzi, na ukiangalia ni ushahidi mzuri ni Dodoma. Tumeona wasanii wengi wamejumuika Dodoma, makundi mbalimbali yamejumuika Dodoma. Yote ni kusema watu wengi wanamuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Kitu kikubwa na cha upekee ambacho watu wote lazima tukiri kwamba uongozi wa mama unacho ni hatuna wasiwasi. Watu wengi vijana hawana wasiwasi. Wasiwasi ndio unaondosha ubunifu. Watu wengi wanakosa ubunifu kwa sababu wanakuwa na wasiwasi. Leo hii tukiziangalia hata siasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo zimechagizwa kwa sababu kuna uhuru wa vyombo vya habari. Leo hii tunaona vyombo vya habari viko huru kwenda kumhoji Lissu, viko huru kwenda kumhoji Mbowe, viko huru kwenda kumhoji Msigwa. Msigwa anazungumza akiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, anatoa maoni yake kwa jinsi anavyotaka. Yote hii ni taswira kwamba hakuna wasiwasi, watu wako huru, wanazungumza wanavyoweza, wanatoa maoni yao. Hata sisi ambao tunajiita watoto wa mama Kizimkazi tuko wengi kwa sababu hatuogopi, kwa sababu tunaona mama ni mtu ambaye ni mtu rahimu, anaweza akakusamehe endapo utamkosea, na ndio maana muda mwingine wengine wanateleza katika kumzungumzia Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kwa sababu mama anajua dhamira ya vijana ni nzuri, hana tatizo nao. Kwa hiyo moja ya kitu kikubwa ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan nakiona kwake kwanza ni huu uhuru na kutokuwa na wasiwasi kwa watu kuzungumza, kufanya vitu, kujaribu kuona vitu mbalimbali. Kwa hayo yote tunaweza tukasema ndio mafanikio makubwa ya Daktari Samia Suluhu Hassan na ndio utofauti wake pia na viongozi waliopita. Lakini tukiangalia akichagiza masuala ya maendeleo kwamba ametoa fursa mbalimbali kwa vijana, ametoa fursa za kiuchumi na kimaendeleo kwa namna moja au nyingine. Leo tunaona vijana wengi wana uwezo wa kujiajiri, vijana wengi wanakimbilia mikopo, hawana uoga, watu wengi wamekimbilia kwenye siasa, kwa sababu siasa pia kwa upande mwingine ni ajira, inatengeneza ajira. Kuna wafanyakazi wako katika vyama vya siasa, lakini kuna hizi 4Rs ambazo anazungumza yeye, na leo nimemsikia Stephen Masato Wasira akizungumza kuhusu hizi 4Rs, sio na chama kimoja. Hatuendi kuomba utengamano na chama kimoja, sisi tunaenda kuomba utengamano na jamii. Kwa jamii yote tunataka tuione jamii yetu ikiwa inakuwa na utengamano. Hatuendi kufanya utengamano na chama kimoja cha siasa, tunahitaji vyama vyote vya siasa viweze kuwa na urafiki, viweze kuwa na ujamaa, viweze kuzungumza, tuzungumze siasa, tuweze kuwa na siasa za ushindani, sio chama kimoja. Hatuendi kufanya utengamano kati ya chama A na chama B, sisi tunaenda kufanya utengamano kati ya CCM, kati ya serikali na vyama vyake vyote vilivyoko nchini.
Neno la mwisho Mheshimiwa Comrade Maftaha, kulingana na uteuzi wale, unamwambia nini sasa Comrade mwenyekiti mteule Stephen Wasira? Una kwa kumalizia?
Yes, kwanza Stephen Masato Wasira rafiki yangu, mimi ni rafiki yangu, kama ataona interview hii atakumbuka tulipokuwa katika msiba wa marehemu Lowassa tulizungumza mawili matatu pale na akatoa maoni yake wakati wa msiba ule, lakini nilipata muda nikakaa nikazungumza naye. Nafikiri akiona interview hii atakumbuka ni kijana wake ambaye tulizungumza mengi, na mimi ni mtu ambaye ninaamini katika uwezo wake, nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu, mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo nasema Stephen Masato Wasira, Tunakupongeza kwanza sisi kama vijana, umeenda kuwa mshauri wa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunakujua kwamba wewe ni mchapakazi na upo na sisi tunapenda unaendelea kuwepo, unatuonyesha kitu fulani kwamba lazima mtu ukomae uendelee kuwepo, hakuna kukata tamaa, labda uwe umekufa, lakini kama utakuwa hai utaendelea kuwepo. Stephen Masato Wasira, sisi vijana tuna imani na wewe. Mimi Comrade Ali Maftaha nina upendo mkubwa na wewe, naamini utaendelea kumshauri vizuri Daktari Samia Suluhu Hassan na tutaenda kushinda katika uchaguzi wa 2025 ili Mama Samia Suluhu Hassan apate kura nyingi za kupata heshima.
Asante sana mtazamaji wa TJ TV. Kama nilivyokuambia hapo awali, tulikuwepo na Comrade Maftaha ambaye ni mwanasiasa kijana kabisa, mchapakazi, bila kusahau pia huyu ni mshabiki na mhamasishaji wa timu yetu ya wananchi. Comrade Maftaha, leo mna mechi bwana, samani kwanza nilikuwa sijaja kwanza huko. Hivi mechi kwa utabiri wako unaenda kuielezaje?
Yes, mechi yetu leo ni mechi nyepesi kwa sababu tunaenda kucheza na SM Alger ya kutoka Algeria, ambapo leo sisi tunachokitafuta ni ushindi, ushindi wa kutuwezesha kufikia katika hatua za robo fainali, kitu ambacho tuna hamu nacho. Wenzetu Simba Sports Club tayari wameshafuzu, japo wana bahati mbaya kwamba wanaenda kucheza bila mashabiki uwanjani kwa siku ya kesho, lakini kwa sisi hapa tuko eka eka, najua bwana TJ tutakimbilia uwanja wa Taifa, tubakiza muda mchache kuhakikisha kwamba mechi inaanza, na sisi tunaiombea Dar es Salaam Young African, tunaombea mashabiki wote wa Yanga waamini kwamba timu yao leo inaenda kupata ushindi na ni ushindi mnono wa kuhakikisha kwamba tunasonga katika hatua za makundi, na tutakuwa pamoja sana kusherehekea ushindi huo mpaka jioni ya leo. Wenye ubwabwa watakula ubwabwa, wenye mbuzi watakula mbuzi, wachawi watafanya uchawi, waganga watafanya uganga, kila mmoja alipo, mradi nchi yetu ina uhuru, usivunje sheria. Kama ni kunywa bia, kunywa bia. Ndugu zangu mashehe, endeleeni kuiombea timu yenu. Leo tunasema tunavunja jungu kuelekea katika hatua za robo fainali katika michuano ya klabu bingwa Afrika.
Nakushukuru sana Comrade Maftaha. Kipindi ni Kutoka Kwetu. Namaanisha kutoka kwetu haimaanishi kwamba ni kwetu, inamaanisha popote pale ulipo wewe. Ina maana uwe mbunge, uwe mkurugenzi, uwe msanii, yoyote yule. Kipindi ni Kutoka Kwetu. Siku nyingine tutakuletea basi. Naitwa TJ. Nakukaribisha tena tena na tena siku nyingine. Kipindi chetu ni Kutoka Kwetu. Usisahau kusubscribe, kushare na kwa ajili ya watu wengine wapate. Asante sana Comrade Maftaha.
Nashukuru sana TJ, mimi naipenda sana TJ Online TV. Watu wengi wanaifuatilia na wanasema unafanya kazi vizuri. Keep it up, na unajua wewe ni mzalendo, tutafika mbali zaidi.
Asante sana. Basi tutaona siku nyingine tena saa kama hii na wakati kama huu. Mungu awabariki. Asanteni sana.